مشيت على نهجك مشيت بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Kwa mara nyingine saila anaulizia katika ukumbi wa kheri wa Uliza Ujibiwe, akisema ya kuwa alipatikaniwa na ugonjwa wa korona, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondolee kila waliopatikaniwa na maradhi haya, na wale ambao kwamba hawajafikiwa nayo, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwaoneshe, hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni mweza. Asema alipatikaniwa na maradhi ya korona kiasi kwamba akawa hawezi kuswali kwa kusimama, akawa anaswali yeye kwa kulala, lakini sasa hivi alhamdulillah hajambo. Suala lake ni hili: je, zile swala ambazo alizoziswali kwa kulala azilipe ama ni vipi? Ama kuhusiana na suala hili, asili yake iko rukhsa maalum ambayo kutoka kwa Arrahmatul Muhda, kutoka kwa mwingi wa huruma, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Bukhari kwenye sahihi yake kutokana na hadithi ya Imran ibn Husayn, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, salli qa'iman, swali kwa kusimama. Na kipengele hichi ni kwa wale ambao hawana shida yoyote. Kwa wale ambao wanaweza kusimama wanaambiwa lazima muswali kwa kusimama, kwa sababu kuswali kwa kusimama, kile kisimamo ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ikiwa mtu anaweza kuswali kwa kusimama kisha baadaye akapuzia tu akaswali kwa kuketi kwa furaha zake tu, basi swala yake inaharibika. Kwa nini? Kwa sababu amewacha nguzo muhimu miongoni mwa nguzo za swala. Mtu anaruhusiwa kuacha kuswali kusimama endapo atakuwa hawezi kuswali kwa kusimama, lakini akiwa anaweza ni lazima aswali kwa kusimama. Asema Mtume sallama, salli qa'iman, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati', endapo utakuwa hauwezi kwa ugonjwa, kwa maradhi pengine, asema Mtume sallama, faqa'ida, basi usijikalifishe. Hauwezi ni hauwezi. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi ya uwezo wenu na nafasi yenu. Hauwezi kusimama, usijikalifishe. Ruhusa umepatiwa uswali kwa kukaa. Kwa wale ambao kwamba hawawezi kusimama wanaambiwa basi swalini kufanya nini? Kwa kukaa. Allahu akbar. In dalla ala shay inma yadullu ala anna dinana yusrun, ad-dinu yusrun. Qala subhana wama ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj. Kisha asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam tastati' fa'ala jambin, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallama, na endapo itakuwa ni tabu kwako wewe na ni dhiki kwako wewe kuswali kwa kukaa, pia unapata tabu, basi usijikalifishe. Angalia steji ya tatu kwa kulala. Allahu akbar. Hivi naruhusiwa kuswali kwa kulala? Naam, unaruhusiwa kuswali kwa kulala madamu wewe hauwezi kuswali kwa kusimama na hauwezi kuswali kwa kukaa, basi rukhsa maalum kutoka kwa as-sadiqu al-amin alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anakupatia rukhsa kuswali kwa kulala. Ama kuhusiana na swala ambazo kwamba ulizoswali kwa kulala, kwa kuwa hauwezi, swala hizo biidhnillahi zimekwenda tayari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unalazimika uzirudie tena? La, haulazimiki kuzirudia tena, kwa sababu ni ruhusa ulipatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na asema Mtume sallam katika riwaya nyingine, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona mja wake anazitumilia zile ofa alizompatia. Hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anazitumilia zile ruhusa alizompatia, kama namna anavyochukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona mja wake anayevuka mipaka yake.
بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Miongoni mwa ruhusa ambazo Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anazitumia ni hili la kuswali kwa kulala, endapo utashindikana kuswali kwa kusimama na kuswali kwa kuketi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.